Ndolokho, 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 murio muno. Sasa amesema akiondoka hapa ataniachia mimi ka kitu kenyu niwapatie. Sasa akiondoka tusimfuate, sawa sawa? Yeye akitoka hapa moja kwa moja kwa ndege, sawa sawa? Haya. Ako wapi? Ako wapi mtu wa gavana? Huyu jamaa wa gavana yuko wapi? Huyu kijana ya gavana? Ama gavana anakuja direct? Basi gavana karibu. Karibisha gavana wetu. Makofi kwa gavana. Karibisha gavana. Basi gavana, haya, hao watu wanakupenda na watakupatia kura. Sababu nimewaambia wewe ukikuwa governor na Ruto ni president, mimi ka serikali ya Kakamega mimi naingia na hao tu. Ya Nairobi mimi naingia tu. Si tumekubaliana? Na mnataka kwa opposition. Mnataka kwa opposition? Hata wale mlikuwa mna doubt.
Kwanza kabisa ningependa kusema pole kwa familia ya ndugu yangu Seth kwa kumpoteza dada. Mheshimiwa Seth alinipatia habari hii akiniambia kwamba amepoteza. Sema tu pole na Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Jambo la pili, unajua bado tuko katika safari. Tulianza safari hii tukitarajia kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 tutapiga kura ya urais kurudi chini mpaka MCA. Lakini siku moja kabla ya siku ya kura tuliitwa mkutano, tukaambiwa kwamba ile ballot paper ambayo ilikuwa imechapishwa haikuwa na picha yangu, ati picha yangu ilikuwa imetolewa bahati mbaya. Na mimi nikaona hiyo ilikuwa tu mbinu ya wale wapinzani wangu, walitaka twende tupige kura na mpate kwamba picha yangu haiko hapo na nipoteze kura. So ilibidi waahirishe ile uchaguzi mpaka tarehe 23. Tena juzi wamekaa chini kama tume la IEBC, wakapata kwamba tuko na watu wanatishia maisha ya wafanyakazi wa IEBC. Mumeona mmoja wao alipatikana ameuawa, afisa wa IEBC, na wengine wanaandikiwa messages wakitishwa lazima wapitishe mtu fulani kura. So IEBC imesema kwamba haitafanya uchaguzi kwanza mpaka maisha yao tukue sure kwamba haiko hatarini. So wamesema watapeana tarehe, lakini mimi nimesoma kitabu cha Isaya ambacho kinasema God's timing is the best. Ile siku ambayo Mwenyezi Mungu atapatia IEBC hekima, hata ikue wiki ijayo, mwezi ijayo, mwaka ijayo, siku yoyote ile, niko na imani kwamba mimi Mwenyezi Mungu na nyinyi watu wa Kakamega mtanifanya niwe gavana wa pili wa kaunti ya Kakamega. Na mimi nimesema nitazidi kuwafanyia kazi nikiwa gavana wenyu. Nitahakikisha kwamba ile maneno ambayo Oparanya alianzisha kama miradi za hapa Malava, mimi nitamalizisha. Nimetoka kule Tumbeni, kule mahali factory ya maziwa ilikuwa imeanza kutengenezwa. Nimesema nikiwa gavana nitahakikisha nimemalizisha hiyo factory. Lakini ile kitu nitabadilisha kidogo ni ya kwamba ile mfumo ya Mheshimiwa Oparanya wamekuwa wakipeana ng'ombe za grade, lakini hizo ng'ombe wamekuwa wakipatia matajiri peke yake hizo ng'ombe. Kama wewe uko na nyumba ya matope haupewi ng'ombe ya grade. Wanasema ati watu maskini hawawezi tunza ng'ombe ya grade. Mimi kwa serikali yangu itakuwa jukumu langu kuinua wale watu maskini, kuwapatia ng'ombe na kuweka pesa kwa extension officers waweze enda kutibu hizo ng'ombe na kusaidia hao kuchunga hizo ng'ombe, ndio tuinue maisha zao juu. Hakuna haja muwe na factory ya maziwa na watu wa Nandi ndio waanze kuleta maziwa hapa, watu wa kutoka huko Uasin Gishu walete maziwa hapa, na nyinyi wa Kabras hamleti maziwa. Mimi nitaweka pesa kwa wale watu wa chini, tuwasaidie, kama ni kupanda napier grass, tuwasaidie mbegu na tuwasaidie vile watatunza ng'ombe zao zile, tuhakikishe wameishi maisha ya heshima. Jambo la pili mimi nitafanya, Naambiwa watu wa hapa Manda Shivanga, nyinyi mkiwa wagonjwa mnaenda Webuye kwenda kutibiwa kwa hospitali ya Webuye, ama mnaenda Eldoret. Mimi nikiwa gavana, hospitali yetu ya hapa Malava hapa nitaweka milioni 300 pesa ya serikali, tutengeneze theater yetu hapa, mambo ya kutibiwa, mambo ya kansa tuweke hapa, madawa ya kutosha, maternity wing mzuri tuweke hapa. Na mimi nimesema nitabadilisha jina ya Malava District Hospital, tubadilishe hiyo jina tuite Peter Soita Memorial Hospital, ndio tuweze kukumbuka Soita Shitanda na ile kazi ambayo alitufanyia. Na jambo la mwisho mimi nitawafanyia kama gavana, nimesikia na nimeona Mheshimiwa Seth Panyako amekuwa mstari wa mbele kuendeleza ile kazi Soita alianza kufanya kwa maneno ya ukulima ya miwa. Mimi nikiwa gavana, naambiwa hapa kupata permit ya miwa imekuwa shida kabisa, kwa sababu wale wenye factories zetu za Butali na West Kenya wanaenda kuleta miwa kutoka Nyanza kabla wavune miwa ya hapa Malava. Mimi nikiwa gavana naenda kuhakikisha nimepandisha ushuru ya trakta yoyote inatoka kule Nyanza, nitaweka ushuru yao ikuwe juu kabisa, mpaka huyo muhindi aone kwenda kuleta miwa huko ni hasara, achukue hii ya hapa ambaye nitashukisha ushuru ya hapa ikuwe chini kabisa, so that muvune miwa yenyu hapa kwanza. Jambo la pili nitafanya, nitaleta sheria maneno ya wakulima wanavuna miwa, wanaweka miwa kwa trakta, inaenda ikifika hapa Chimoi, trakta inaharibika, watu wanaanza kutoa miwa, tani ya mkulima inarudi chini. Wakifikisha hiyo trakta kwa factory, wanapima tani ya mkulima kama mkulima hayuko hapo, so hata hujui kama ni ukweli wanakuambia ama wamekuibia. Mimi nitaweka sheria ya kuhakikisha kila factory ni lazima wanunue mobile weighing bridges, zile weighing bridges za mkeka, kama vile askari wa barabara wanakuwa na weighing bridge yao hapa. Unakuja unavuna miwa yako, wanatandika hiyo weighing bridge mkeka kwa shamba yako, wanapima miwa kwa shamba yako, kama wewe unaona, mnaandikishana chini. Kama trakta itaanguka kwa barabara ama watu watoe miwa, hiyo ni hasara ya factory, sio hasara ya mkulima. Jameni, hii maono yote simunipatie hii kiti nianze kukalia bana, eh? Si mtanipatia? Sasa Oparanya yeye ameamua kutuletea mtoto wa dada ya mama yake ati akuwe gavana wa kaunti, ati uongozi ukuwe Butere miaka 10, tena turegeshe Butere miaka 10. Mtakubali hiyo kweli? Na nyinyi Waluhya mmeona jamii zote zinajipanga, pia nyinyi mpaka mjiulize maswali. Miaka 20 kutoka leo, wakati Musalia Mudavadi hatakuwa, wakati Wetangula hatakuwa, wakati wakina Oparanya na kina Boni Khalwale hawatakuwa, nyinyi jamii ya Waluhya mtakuwa na kiongozi mgani? Ni lazima muanze kushika uongozi wa vijana kama mimi, so that miaka 20 kutoka leo, wakati wale Wakamba watasimamisha Mutula Kilonzo Junior kama rais wa Jamhuri ya Kenya, nyinyi Waluhya msimamishe Cleophas Malala kumenyana na huyo Mutula Kilonzo Junior kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Sasa muangalie siku za usoni, msiangalie tu hapa, si ndio? Mimi nimetembea hapa na viongozi wa mirengo mbalimbali na nitataka tu waseme jambo moja mbili. Ningependa tu niwaite wakuje hapa wote so that tuongee. Niko hapa na deputy governor wangu Mama Beatrice Inyangala, niko hapa na woman representative wa Vihiga constituency Mama Beatrice Adagala, niko hapa na mbunge wa Vihiga constituency Mheshimiwa Kagesi, niko hapa na aliyekuwa mbunge wa Sabatia Mheshimiwa Agoi. Nataka tu watusalamie, alafu vile Mheshimiwa Seth amesema, tukimaliza, sitaki tuharibu matanga ya dada yangu. Watu wakae hapa wasikie Injili. Mimi nitaachia Seth Panyako huyu mambo yenyu, atawatunza nyinyi wote kabla mtoke hapa. Asanteni sana.
Ikanisa indakatifu, bafwirirwe nali mu Mwami Seth Panyako, Abakabarasi banje bosi, mulembe. Emirembe cheshibera. Esie bananga Dr. Beatrice Inyangala, endi omushere wa Dr. Ronald Inyangala, nesie endi omwiwano. Kho ufwire uno ni mama wanje. Kukhu arulanga muchua yaha. Khunditsire okhupa pole, emberere sana okhukosia mama. Nabutsa ndenyanga khandi ebuleka we siasa ekhupira Abakabarasi banje orio. Mwambima mulolehera, mumbe eshikono, enzie ekhabe omurunda mu county. Khu esie ndalabahakikishira, ndalarera omurunda khwitsule shinga omundu mukhasi yamanya okhurunda. Manenderera Abakabarasi ebarenjeshere yao. Muletsuliranga, mulaba tayari okhwinjisia omurunda khurula mu county? Mulenjisia omurunda khurula mu county? Mulasinjira nende omwami Cleophas Malala? Mwakha omwami Malala ikura, mumanye nisie ingasi yumulaninakho. Ebindu biosi byalachire Abakabarasi, ndalasinjira kamili shinga omukhasi Mukabarasi, emurere imali yenyu. Murio muno.
Asante sana. Huyu ndio deputy governor wangu, anaitwa Dr. Beatrice Inyangala kutoka Shirugu Mugai Ward. Sasa tuende kwa Mheshimiwa Kagesi, mheshimiwa wa Vihiga constituency.
Asante Cleopas. Vile mmeambiwa, mimi naitwa Kagesi, mimi ndio mbunge mteuliwa wa Vihiga. Narudi huko mara ya pili. Na kwanza niseme pole kwa family ya the Panyakos. Kupoteza mtu especially at this age inakuanga ngumu. Ya pili, sisi tumetoka Vihiga kuja hapa kutembea na ndugu yetu Cleophas Malala. Vile mnajua, hii ndio timu kubwa ya timu Kenya Kwanza, timu ya Musalia Mudavadi, na sisi tunasema hii tiketi ya Cleophas na Beatrice ambayo nimejua kwa muda mrefu ndio tikiti ya Kakamega. Kitu ningeuliza tu watu wa Kakamega, on that day, toeni kwa fujo. Muraruki, mtoke kwa fujo, mpigie hawa watu kura. Turnout, voter turnout imekuwa chini, na sisi tunataka ya Kakamega iwe 80% and above. Mkifanya hivyo, mtakuwa mmetufanyia heshima na mmefanyia Kenya heshima. Naachia hapo nikisema poleni, si tutakuwa na nyinyi mpaka siku ya mwisho. Asante.
Asante sana mheshimiwa. Tuko hapa na woman representative wa Vihiga County, Mama Beatrice Adagala.
Basoso mulembe. Wakabarasi mulembe. Bwana Yesu nasifiwe. Muli balamu? Mimi ndiye Adagala Beatrice, County Woman MP Vihiga, Mama County. Nimekuja kulia mama msichana mwenzangu, huyu bado alikuwa msichana, na tumepoteza kwa jamii ya Panyako. Wacha nitumie Seth kama kiongozi. Poleni, Mungu awape nguvu wakati huu mgumu wa majonzi. Mimi nimeleta salamu kutoka Vihiga County. Tena naweza kuwa vasanji wa hii boma. Kuna msichana hapa anatupikia ugali kule Magui, na tumeleta rambirambi zetu. Watu wa Vihiga najua wako hapa wengi. Si namna hivyo? Sikokoli bulayi kuza kubakonya maliga. Kuniko behano nende Cleophas Malala. Mkiniona hivi mama, Kenya Kwanza, especially His Excellency William Samoei Ruto, alinipa oluyali. Mwamanya oluyali? Akaona tu huyu mama msichana wenu akuwe coordinator wa presidential campaigns za Kenya Kwanza Western Region. Sasa mnanipigia makofi, si nimedeliver? Have I not delivered? Adagala and nomkhana Mkabarasi, nomkhana wano, mtasaidia yeye, mtapea yeye kura, mtamwaga kumwaga. Sisi tunajua Wakabarasi, you never let Mudavadi down. Tunajua nyinyi mtambeba, mtabeba Cleo, na Cleo anaenda kuwa gavana wenu, na Cleo akiwa gavana na msichana wenu hapa deputy governor, wakina mama maji mtapata, wakina mama watoto wetu watasoma, wakina mama mtapata dawa kwa hospitali. Nimesikia hospitali itabadilishwa iitwe John Soita Shitanda Memorial Hospital. Hiyo ni heshima kwa the late ama sio heshima? Walitaka kusema sisi twende Azimio na tukakataa. Tukasema miaka 5 Tukiimba Tibi Mchalala na Yitu 20 tukakataa kabisa. Musalia Mudavadi akatupeleka kwa jirani. Alikosa. Si tumeingia kwa serikali kifua mbele na hii ingine nyuma. Nani atatunya sisi watu wa mkoa wa Magharibi? Si tuko sawa? Si tuko sawa kwa hii serikali? Mtapigia Cleophas Malala kama gavana wenu. Wacha nione kwa mkono mmesema na mmetangaza. Mungu na wabariki. Asanteni sana.
Asante. Sasa tukaribishe aliyekuwa mbunge wa Sabatia, Mheshimiwa Alfred Agoi.
Asante ndugu Gavana Kileo, family ya Panyako, rafiki yangu Seth Panyako na wengine, kanisa takatifu, waombolezaji wote, hamujambo? Mrembe, mrembe muno. Mnapenda Yesu? Tumbebee mkono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Mimi naitwa Alfred Agoi Masadia. Mimi nimetoka Sabatia, nimekuwa mbunge wa Sabatia kwa miaka 10. Mkipea rafiki yangu Injendi Malulu nafasi ya kufanyia watu wa Malava kazi, tuliingia na yeye. Nataka kusema pole kwa family. Huyu alikuwa bado msichana mdogo, nimesikia bado watoto wako shuleni, ni uchungu kubwa, lakini tunasema Mungu anajua sababu ya kupeana na kuchukua. Kwa hivyo tumwache kwa mkono ya Mungu, amweke mahali pema peponi, na sisi tuliobaki tuwache maombi kwa boma hii. Na kikubwa zaidi, Cleo Malala, nikiingia nilisikia watoto hapa hawajamaliza masomo. Wewe ukiingia kuwa gavana, hii itakuwa assignment ya kwanza kushika watoto usomeshe namna hivyo. Kitu ya pili, nataka kusema asante kwa watu wa Malava, mlipatia Musalia Mudavadi heshima, mkamrudishia mbunge Malala Injendi kwa tikiti ya ANC. Mudavadi amesema asante sana, anawainulia kofia, amwambia atarudi kuwasalimia wenyewe na kuwapatia salamu wenyewe. Sawa sawa. Kitu ya tatu, nataka kusema William Ruto, Dr. William Ruto amesema asante sana kwa kumpatia nafasi ya kuwa president wa Republic of Kenya. Mnaelewa? Sisi tulikuwa na shida katika mrengo wa Azimio. Tulikuwa na mzee Raila Amolo Odinga, tukafanya na yeye kazi miaka mingi. Nilikuwa wakati apatie Mudavadi nafasi ya kumshika mkono amsaidie, kwa sababu Mudavadi na Wetangula alimsaidia miaka 20, lakini alisema hawezi kutusaidia. Ndio sisi tukaambia Mudavadi atafute rafiki mzuri, na akatupeleka kwa William Samoei Ruto, na sisi tunashukuru sasa tuko na Mudavadi kama Prime Minister wa Kenya. Mnafurahi kama yeye kama sisi? Mko na furahi Mudavadi ni Prime Minister? Sisi tunaomba mupatie Mudavadi jeshi lake, mpatie Mudavadi Cleo Malala kama gavana wa Kakamega County. Sawa sawa. Mimi nilikuwa nimesimama kama gavana Vihiga, na watu wa Vihiga waliambiwa na chama cha Azimio kwamba serikali iko na deep state, iko na system, itaenda kwa Azimio, kwa hiyo wachague Azimio kama gavana. Na wao wakasema basi sisi kama watu wa Vihiga tutapea Goi kura kwa Kenya Kwanza kwa sababu watakuwa opposition. Na wakati sasa sisi tumefungua macho, tumeona serikali ni ya Kenya Kwanza, si ndio? Kwa hiyo mimi naomba nyinyi wote mfungue macho, hata kama mlikuwa Azimio wakati huu ni muhimu sana Cleo Malala afanye kazi na President William Samoei Ruto. Mungu awabariki wote.
Alafu ukitembea na mimi na kuambia maneno mengine kabla useme. Anauliza kidogo, si ndio? Lakini yeye ni mgeni, msamehe. Ajui, najua alikuja tu na ndege akafika. Sasa hakuwa ameshikanisha network. Lakini sasa mmemweka mahali pake. Asante. Sasa niko hapa na MCA wetu, sitting MCA wetu ambaye mlichagua. Tungependa tumalizie tu hii program once and for all.
Lakini nimeambia MCAs wetu watabaki na Mheshimiwa Panyako, watabaki wamsaidie, hawataenda na sisi.
Khubetsile masika Manda Shivanga, bandu ba Manda Shivanga, mirembe, mirembe, mirembe. Esie nokhubola endi pole khumurafiki wanje Seth Panyako mheshimiwa. Ndabolanga endi abacheni bosi betsile ndabakaribisha Manda Shivanga. Nesie nenya khubola endi nana abandu ba Manda Shivanga, ndabolanga endi asante, asante sana okhusubira nende okhumbesia shifumbi shino kama MCA mchapakazi. Nesie nenya khubakholera ekasi kama MCA wa Manda Shivanga. Ori mwandachendanga nembusia manifesto yanje nende tsiagenda tsianje, kandalaka kosi, nda make sure ndi ndushile buli khumundu nekhorere. Ne ndaboleranga abandu ba Manda Shivanga, mundikie, mundire omukhono, ne musarire, shetani aleshe khuchenda imberi wanje tawe. Kandalaka kosi khole shina? Ekhole shina? Ne ndabolera tsa abashanje ndi khuchendera alala, MCA bakhwachenda nabo balia, Omwami Lubisia, Mwami Sami nende abandi balia, khuchendera alala, bamberesie tsiadvice sichira bosi bamanya ita. Ne especially Mwami Lubisia, ndabolanga endi esiasa yawa. Sasa witsa khuchendera alala, wendibira kidogo khola shina? Ongogolosia ita. Ndabolanga endi lwokhumalira, khube nende omwana wefu ano, Mheshimiwa Gavana Kileo. Nimufunga Kibishi uno nende gavana uno, se ekasi elekholekha? Ekasi elekholekha? Banga balakhupira Gavana Kileo ekura? Banga balesia Gavana Kileo ekura? Ori mwa mwasubira esie, numberesie ekura, ndasabatsa kwa roho safi na moyo mkunjufu, mweresie Gavana Kileo, mweresie Gavana Kileo kura, khuchendera alala khurera maendeleo Manda Shivanga ita. Nyasaye abalindeko. Asante.
Asante sana. Wacha Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, yule anayetoka, asalimie watu.
Asante sana watu wangu wa Manda Shivanga. Kama familia ya ndugu yangu Panyako, ningependa kusema pole. Tumepoteza msichana yetu Nedi. Wacha Mungu wa amani amweke mahali pema. Watu wangu wa Manda Shivanga, kura ilipigwa, mkaamua vile mliamua. Sikali kario? Nenya khumurebenderana. Wokhuliana sikhuli musiasa ta. Nomwana wefu akhasaba ari yetse mwe advice. Siakhalaka yario? Mimi ni consultant. Wewe ukiwa professor ndio unasaidia hao wengine kuandika thesis. Kwa hivyo Manda Shivanga, hata hapa nilikuwa nimeleta maji, imebaki mahali kidogo. Atanitembelea akitaka, nitampatia password. Sikali kario? Lakini aketsa karibu tawe, ifwe khulakhola kakhulakholanga. Ndenya khubabolera bwimbikiti. Efwe abandu ba Manda Shivanga, hatutakani tukae nje ya serikali. Mulabula bulayi bwene. Hatutakani tukae nje ya nini? Ya serikali. Mkiangalia hapa juu, jirani yetu amepita. Tumeona vizuri William Ruto, kunyeshe kusinyeshe, tuwe na kesi tukose kuwa na kesi, yeye ndiye president wa Kenya. Na mnielewe vizuri sana. Hakuna siku utashika kitu kwa mkono tena uteme chini unless you are mad. Nataka niwaambie, nataka huyu gavana wetu awe ndani ya nini? Ya serikali. Mambo yakitoka Nairobi inakuja kwa Gavana Kileo direct. Mulabula bulayi kweli? Nano munenjera murinana, kama mimi ni professor. Naye khupe kura izia kando. Masomo kenako bakene kazi kweli? Tukitaka na sisi pia tuwe ndani ya serikali. Lubisia kuwe ndani ya serikali. Lazima kura tupige wapi? Hapa. Mulabula bulayi bwene? Sena makhuwa mainji ta. Eisiku ye kura nayula. Hatutaki tuibe kura. Tunataka siku ya kura ikifika, tutoke sote nde banuna bosi. Turnout ikuwe kubwa. Tupige kura, ekura ikone khuyindi. Mani Manda Shivanga ward, khubusiro bwone obu, buchire khunyola ofundu fuli fwasikala efulia. Sinaba na makhuwa mainji ta.
Ndenya khubola mwana wanje Seth Panyako ndi kala khutifia mukoko wenyu. Boaz kala. Lakini khubere alala ne shino olia mutsuli onyala khwimana omwana eshindu wimana nende shialia. Wimana omukhulundu khali omana nende shilali shina mutsuli. Ndenya khwesia Cleo ekura eyindi khuyindi. Nyasaye wa amani abe nanyu alala.
Asante. Na mwisho kabisa, Mheshimiwa wa Butali Chegulo.
Bandu ba Manda, mirembe. Bwana Yesu asifiwe. Mulina wanje Seth Kala, kala khutufie mukoko wenyu. Esie nachendele nende omwami Seth nokhabe kura ya Malava nende ya Butali Chegulo. Na khune mu UDA khandi niye vice chair wanje weshama. Mwamanya kekholekha kobunge, kena sikhuleshile Nyasaye. Lakini oluchendo lushendeleanga, manye ndi safari ishendeleanga. Nabusa isiku ya bulano, siesi ndenya khusaba ekura. Omukabarasi uli ano, omundu we Malava uli ano, noyanza nibatangasa ekura yobugavana otsie okhupire Cleophas Malala. Khulemananga? Na nimbere nende sababu tsibili no tsitaru. Yokhuranga, mwalola mushere uno. Mushere uno ni mama wefu nomukhasi Omukabarasi. Mumupire kura, shichira Cleophas wabukula. Ya khabiri, bandu bosi Bakabarasi mwamanya ka Oparanya akhola nikutima. Noyina mwakorwa. Mpaka saa hii mwamalakanga kutima ananga ichira Nairobi. Bahati mzuri, Ruto uburire ekura, Cleophas Malala muyira beresia kutima ekura. Ne Oparanya warera wakhasi wene epumusi. Ne khulondokho kweli? Mundu bari Fernandes uni yetse mulamala mwe kura. Mwebira makhuwa ke pumusi inywe. Mumanyire ita? Nimuyanza, mukhupire Cleophas Malala ekura, shichira Cleophas unende khale network ya President William Ruto. Cleophas yakhaba MCA kama esie, yakhaba senator. Sayi ni governor, alakhupanga makhuwa ka maendeleo khwendelee bulayi. Sikali kario? Nabutsa murio muno khukura ya mwopira William Ruto. Na Mheshimiwa Agoi, unajua uliongea kitu hao watu walikuwa wanashangaa. Efwe bandu be Malava khwalekhana ni Raila khale. Khale kabisa, noshina? Sasa sisi hakuna mtu wa Azimio ako hapa. Hata ukisema wabebe mkono wapatie 10,000 hawatabeba. No mundu wa Azimio ukhano? Hawako. Sisi wote tulipigia Ruto kura na watapigia Cleophas Malala kura. Mulopire Cleo kura? Abe gavana, sikali kario? Na mulasalira khandi Seth Panyako. Na mwisho Cleo, nimeona Lubisia ameomba kazi. Wewe sasa unda serikali, chukua huyu profesa. Asante.
Asante sana. Wapi makofi ya Mheshimiwa Kevin? Vile vile naambiwa hapa pia tuko na yule Raila Odinga wa Manda Shivanga, yule aliyekuwa namba 2. Makanga.
Basi Mheshimiwa Cleo Malala nende abandu be Manda, mulembe bosi. Basi nisinjira ano kwa niaba yo Mheshimiwa Enock Almasi Makanga, na mumanyire bulayi bwene muri Enock Almasi Makanga yabura ekura, khuli nga mumanyire, lakini amakhuwa kekholekha kekholekhana. Kho witsire ano alabolanga ari, pole khumasika kano, ne ubere alala nanywe, ne kwa sababu ya Cleo Malala. Nifwe bandu balala khuli mushibala shino khulasabiranga Cleo Malala, Cleophas Malala, mwese Cleo kura abe gavana wa Kakamega County. Murio munoko.
Wewe umeniambia wewe ndio mheshimiwa. Wewe representative. Oh, hakuna shida. Asante sana Makanga. Basi sisi tunashukuru sana, lakini tungependa kusema sisi tunajua kwamba kura ya ubunge hapa iliisha. Mheshimiwa Panyako, wewe ndugu yangu, huyu mheshimiwa tulisimama na yeye wakati nilikuwa nasimama useneta, pia yeye tulisimama na yeye, na hatukuwa tunajua kwamba tunaweza kuwa marafiki hivi. Nilikuwa namuona kama mtu ambaye sio mtu tunaweza elewana, lakini vile tumefanya na yeye kazi, mimi nataka kuhakikishia Wakabarasi kwamba vile tumepata serikali ya William Samoei Ruto na vile mimi naenda kupata serikali ya county, huyu Panyako haezi kosa kazi kubwa hapa Kenya. Kazi kubwa, sio kazi ya kawaida, sababu yeye ndio vice chairman wa chama ambacho kinatawala Kenya. Sasa hawezi hangaika hapa ati anauza molasses, hapana. Wewe Mheshimiwa Panyako, be rest assured, sisi kama mandugu zako tutakushika mkono, tukuweke kwa meza ambaye wale maadui wako wanakucheka saa hii wataaibika kabisa. We want to assure you. Na mimi, you are my project.
Kutoka leo, sababu nimeona wewe ni mtu wa roho safi. Yeye kwa bahati mbaya hakufanikiwa, lakini bado amezidi kuja kunisaidia kucampaign. Hata gari yake amenitolea na rasilimali yake yote, watu wake wote wananisaidia. This is a special friend, na mimi sitamuacha. Mimi kama Cleophas siwezi muacha kabisa. Bas, mimi nashukuru tu. Ningependa nipeane sadaka ya familia iwe tofauti na ya wananchi, Mheshimiwa Panyako, sababu sio vizuri familia ibaki kama haina kitu. Ningependa kupeana shilingi 50,000 kwa familia na shilingi, Panyako kuja beba mwenyewe. Na Mheshimiwa Agoi ameongeza shilingi 10,000, so ni shilingi 60,000 ya familia. Okay. 60,000 kwa familia. Alafu ningependa kuwacha nyuma Mheshimiwa Panyako shilingi 150,000 ambaye nyinyi mtakaa mkiangalia angalia vile.